Karibu tujifunze namna ya kutengeneza website kwa kutumia HTML. Nini maana ya HTML? HTML ni Hypertext Markup Language. Tutatumia JavaScript kwenye simu za Android, lakini kama ni PC unaweza ukatumia Sublime Text Editor. Na unatengeneza project mpya na unaandika vile unavyoitaka wewe. Hii hapo inakuja kufunguka automatic codes, ambapo tunaenda kuitoa hii script kwa sababu hiyo script ni kwa ajili ya JavaScript na tutakuja kuitumia baadaye tutakapokuja kuanza kujifunza JavaScript. Hapo kwenye body tunaongeza tag moja ya head ambapo tunaandika h1, alafu tunaandika maneno kidogo ili kuonyesha kwamba hiyo itakuwa ni head. Then unakuja una save alafu una run. Ukisha run inakuja kufunguka ile head tuliyoiandika. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukarani kodi zako za kwanza kwenye JavaScript, ambapo head 1 ni ile pale juu na hiyo ni paragraph, tag ya paragraph, ndivyo inavyoonekana kwenye browser. HTML ile tag ni basic tag, lazima iwepo, ambapo inafuata head ambayo ina contain character sets na vitu vingine kama JavaScript, lakini pia tunakuwa na ile character sets ambayo inawakilisha set characters zote zinazotumika. Ile title ni kwa ajili ya kuweza kuonekana kama ukibrowse. Alafu hiyo link ni kwa ajili ya link ya CSS file. Hiyo script ni kwa ajili ya kulinki JavaScript file ambayo tutakuja kuangalia baadaye. Kwenye body hapa ndo kwenye website yetu inapoonekana, ambapo kutakuwa na head 1 na pia kutakuwa na paragraph. Kwa jinsi gani tunaweza kuandika tag? Tag kunakuwa na open tag na closing tag, alafu katikati kunakuwa na text kwa ajili ya kudisplay kwenye web page. Kwa mfano kunakuwa na open tag ya paragraph na closing tag ya paragraph. Ndani yake unaandika ile paragraph yako unayotaka iwe displayed. Tuangalie baadhi ya tagi na maana zake au matumizi yake. Ya kwanza ni hiyo hapo ambayo tunamaanisha kwamba hiyo ni kwa ajili ya comment. Nyingine ni B ambayo inawakilishwa kwa herufi B, nyingine a href ambayo ni linki, nyingine ni button ambayo ni kibutton chako, nyingine iframe kwa ajili ya kuembed file, nyingine image kwa ajili ya kuembed image file, nyingine audio kwa ajili ya kuembed audio file. Tunawezaje kuimport files kwenye JavaScript? Unabonyeza vile vialama vitatu, unakuja hapo chini, unashuka moja kwa moja mpaka import file, then inakupeleka moja kwa moja kwenye files zako za kwenye simu. Unachagua file ambalo unataka uliweke. Mimi hapo nachagua image, naenda kuchukua image yangu moja hapo na inakuwa tayari ingia moja kwa moja. Alafu tunakuja kuingiza hilo jina ambalo tumeliimport au ile image ambayo tumeimport kwenye kodi zetu, na ndipo ambayo itaenda kuwa displayed kwenye web browser. Kama hapo tunaenda kwenye image tag pale kwenye src ambayo ni source, sasa source file, ambayo source file jina lake ni cinema recovered kama tulivyo import kutoka kwenye memory card au kwenye phone. Tunaiandika humo ndani kwenye quotes, tunaandika cinema kama jinsi ilivyo na extension yake ambayo tutakuja kuiandika ni JPG kama jinsi ilivyo. Alafu tuna save file letu na tunakuja kurun, utaona kabisa image yetu inaonekana, lakini image imekuwa kubwa sana. Tuje tuongeze ndani ya tag kuna zingine elements za kuandika, mfano width na height ya ile image yako. Hapo width niandike 500 pixels, 500 pixels, alafu na save na kurun, utaona itapungua kidogo height. Lakini ukigeuza simu yako utakuja kuona imekaa vizuri, width yake imekaa vizuri kabisa na imefunika kwa ukubwa mzuri kabisa. Sasa tuje kwa upande mwingine, tunahitaji kuimport audio ambayo audio tutakuja kuiweka pale kwenye tag ya audio. Sasa tunakuja kuimport kama vile vile mwanzo tulivyofanya. Tunaenda kwenye files zetu, tunachukua wimbo wa Ambwene Mwasongwe hapo tumeona mwanzoni kabisa.
Huu hapo wimbo wa Ambwene Mwasongwe kama unavyoona umekuja kuonekana kwenye kodi zetu. Sasa tunakuja kuichukua jina lake kwa sababu ni refu, ndio maana hapa nimetumia njia ya kukopi, alafu nakuja kupaste pale chini kwenye src ambayo ni source file, naenda kuipaste. Sasa JavaScript inakuja ina paste mpaka folders zake zote. Sasa si cha kufanya tuifute kwa sababu file letu tayari tumeshali import kwenye mafaili yetu yote ya kodi. Kwa hapo nitafuta hizi zingine mafolder mengine ambayo yameongezeka, natakiwa nibakiwe na jina tu la wimbo pamoja na extension file yake ambayo ni Ambwene Mwasongwe .mp3. Alafu nakuja kurani, utakuja kuona kabisa audio yako imekuja na ukiplay.
Hallelujah. Huwa.
Naam, hizo ndizo basics za HTML na tutakuja kuangalia HTML tags by categories. Karibuni na asante.